Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man wala, amma ba'd. Ni kweli kwamba huu ni msiba mkubwa na ni msiba wa kimji, msiba wa wanamji, msiba wa Waislamu, msiba wa Tanzania. Mzee Muhammad Salum Balla ni mtu ameitumikia jamii kwa muda mrefu, na hususan nikisema kwa muda mrefu, ametumikia kwenye Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza katika ngazi nyingi. Ametumikia kwanza akiwa mjumbe kule kwenye BAKWATA Mwanza, wakati ule bado ni wilaya moja ya Nyamagana na si Nyamagana ikiitwa Mwanza, na baada ya hapo akapanda na kuwa katibu wa mkoa. Lakini wakati huo pamoja na kuhudumia huko, bado alikuwa ni katibu wa msikiti huu wa Allah Karim Pasiasi. Kwa hiyo tarehe yake, historia yake ni kubwa sana katika kuihudumia jamii. Lakini kama hilo halitoshi, tulipoanzisha kamati za amani, kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza, yeye ni katika waasisi. Na ukisikia kamati ya amani mkoa wa Mwanza tumeianzisha kitambo, muda mrefu. Lakini pia imeanzishwa hata kipindi na ikaja ikafanya kazi kwenye kipindi kigumu, kipindi ambacho watu wamehasimiana, watu wanauana kwa sababu ya kuchinja tu. Yeye ni mtu ambaye tumefanya naye kazi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mtu ana historia iliyotukuka. Lakini Mzee Balla ana ibada moja kubwa ambayo alikuwa nayo. Miongoni mwa ibada hiyo ni ile kazi yake ya ukatibu. Aliweza kuwezesha taasisi nyingi za Kiislamu kusajiliwa. Ukifanya utafiti hapa Mwanza unaweza kuona taasisi nyingi za Kiislamu aliyesaini kusajiliwa kwake ni Mzee Balla. Lakini misikiti mingi yeye ndo ameandika maombi ya kuomba kwa watu mbalimbali na kuiombea ijengwe hiyo misikiti. Lakini sikwambii misikiti, sikwambii madrasa. Kwa hiyo ni mtu ambaye historia yake katika dini amefanya makubwa, na jukumu letu kwa ujumla wetu ni kumwombea Mungu ili Mungu amrahamu na amweke mahala pema peponi. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, tunatoa pole kwa familia, lakini huu ni msiba wetu sote. Pole zetu, lakini pole za familia, pole za wanamwanza kwa ujumla wao, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na niseme tu kwamba hatuna mengi ya kusema zaidi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sawa, amefanya kazi kwa historia hii fupi.
Naam.
Kama baraza, kuna utaratibu gani ambao labda mtauweka kwa ajili ya kumpa kama heshima na wengine wanaochipukia kwenye uongozi waweze kujifunza kutokea kwake?
Kwanza jambo la kwanza huwa ni kutambua. Tunapaswa kutambua kazi aliyofanya. Ndio maana utaona nilikuwa safari. Nimefunga safari kurudi hapa kwa ajili ya kushiriki maziko yake. Hii inakuonyesha kwamba kama baraza, na mimi nikiwa mkuu wa baraza katika mkoa huu, maana yake nakuonyesha tuna imani kubwa naye, lakini tunamuombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, tumepanga dua. Tumepanga dua maalum ya kumuombea na tutaendelea kualika watu, na ni kesho baada salati al-asri, naamini hivyo, wasaidizi wangu wanajua kwamba tutafanya dua ya kumuombea Mungu. Lakini kama hiyo haitoshi, wewe unajua kwamba tumo ndani ya harakati mbalimbali za kujenga hivi vituo vya afya kila wilaya. Sisi tumeanza pale BAKWATA mkoa, tuna ukumbi pale unaitwa Sheikh Salum Hassan Fereji, lakini tunakusudia kujenga maabara ambayo Mufti kishawekea jiwe la msingi, tunakusudia iitwe Sharifu Idrisa Umar Al-Hadari. Sasa tunaendelea kutafakari kwa sababu sisi ni watu tunaoamini kwenye historia, tunaoamini kwenye kutunza historia yetu, tunaoamini kwenye kujali kazi na nafasi walizofanya wazee wetu katika dini. Kwa hiyo sio vibaya siku moja ukaenda Kiseke pale Ilemela, au ukaenda Sengerema, au ukaenda Misungi, ukakuta odi moja inaitwa Muhammad Salum Balla, usije ukashangaa. Tunaamua kuyafanya haya ni kwa sababu ya kuendelea kuenzi. Kwa nini tusifanye hivyo? Mbona watu wanatoka Arabuni anakuja hapa anakuambia huu uitwe msikiti wa Abdul Aziz bin kadha, huu mzee wa Abdurrahman bin kadha, na yule Abdurrahman huenda ni baba yake tu au ni babu yake yule aliyotujengea. Sasa tuna nia ya kuyafanya hayo. Kwa hiyo kubwa zaidi kwa kipindi hichi, kwa sababu machungu ni makubwa katika mkoa wetu, huzuni ni kubwa, unauona mji umejiinamia, na hasa kinachosikitisha na kuhuzunika ni kuendelea mji kupoteza wazee. Utaona mzee Balla anaenda kwenye kundi ambalo sasa ni alikuwa mtu mzima mzee, na sasa tunampoteza mtu ambaye kwa kipindi hichi tunaendelea kumhitaji, baraza linamhitaji kwamba ni mtu anaweza kushauri, na pamoja na yote lakini alikuwa bado akiwa ndani pale anaugua, akiwashauri watu wetu wa msikiti, watu wa kata na kadhalika. Utaona ni mtu muhimu. Kwa hiyo jukumu letu ni kuendelea kumwombea Mungu na kuiombea familia subra na uvumilivu.
Sawa, tukimalizia, tupo kwenye eneo ambalo ni la makaburi na tuko kwenye msiba.
Naam.
Tunaamini kwamba sadakatul jaria ni vitu vingi, lakini sisi tunahisi kwamba ujenzi pia wa vituo vya afya ni sadakatul jaria.
Ndiyo.
Kwa ambao wanatutazama sasa hivi, tuambie kuhusiana na Ujenzi lakini pia wa vituo vya afya, lakini pia mmefikia hatua zimefikia wapi? Kwa sababu tarehe 30 ndio kuna kongamano kubwa.
Ni kweli Maandalizi yanakwenda vizuri sana, na niseme kwamba umekumbusha jambo muhimu la kuiambia jamii, na jamii yetu ni vizuri tukaipiga sindano, tukaipa vidonge vya Panadol wakanywa.
Maandalizi yamefikia wapi?
Watu walio wengi huamini sadakatun jaria ni kujenga tu msikiti au kuchimba kisima. La, ule msikiti mtu hawezi kwenda kuswali kama hana afya njema. Kwa hiyo ni vizuri kwamba watu wetu wakatambua kwamba umuhimu wa kujenga labda vituo vya elimu, vituo vya afya na kadhalika pia ni sadakatun jaria. Kwa hiyo tarehe 30 ya mwezi wa 7 saa 3 asubuhi tutakuwa na kongamano kubwa ambayo tunaita harambee kubwa itakayofanyika pale viwanja vya Nyamagana katikati ya mji wa Mwanza. Nitumie nafasi hii kuwaomba wahudhurie. Na tunaposema wahudhurie tunamaanisha wahudhurie kila mmoja akiwa na chochote. Tumeenda mbali, tumewaambia hata watoto wadogo wazazi wawape 100 100, 200 200 waje pale. Mwenye simenti aje nayo, mwenye nondo aje nayo, mwenye shilingi aje nayo, mwenye dola aje nayo, mwenye riali aje nayo. Almuhimu tumesema kwamba siku hiyo ni siku ambayo tunataka kwenda kubadilisha historia, ni siku ya mapinduzi ya kifikra. Kwa wito wangu mimi, shime alaikum wana Mwanza na watu wa nje ya Mwanza, wa Tanzania na nje ya Tanzania, yote atakayesikia habari hii basi ajifunge tarehe 30 tukutane Nyamagana. Kwa hiyo tunasema BAKWATA Mwanza tuna jambo letu. Jambo gani hilo? Tukutane Nyamagana tarehe 30 mwezi wa 7 2022.
Shukrani.
Asante sana. Asante sana.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.